Leo unakwenda kumtoa madrasa mwanao sababu anakwenda kukaa kambi, ana mtihani wa darasa la 4, ana mtihani wa darasa la 6, iwe form 4, iwe form 4, iwe form 6. Umkatishe mtoto masomo ya madrasa kwa sababu ya sekula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini, yule ambaye Allah anamtakia khairi humpa ufahamu katika elimu ya dini. Cha masikitiko zaidi, we baba hamna kitu. Tukikupitisha msahafu sasa hivi hapo, ustazi bwana, shida ndio hatujajiandaa kwa miwani nimeiacha nyumbani bwana. Kumbe kusoma hujui, huna kitu kichwani, huna hadithi hata tano ulizozihifadhi, hujui masala fiqhi, hujui masala ya ilmu ya lugha, hujui chochote, wewe upo tu bado na yule mwanao ambaye ndio mkombozi wako. Utakapokuwa umeingia kaburini, inafika wakati na barua kabisa mzazi unaleta chuoni, hii barua nimepewa skuli ya nini? Tunasema mwanafunzi huyu kuanzia leo hatokuja tena chuoni, atakuwa yupo kambi. Kwa muda gani? Mwaka mzima, miezi 6, 7, 8, vile vile itakavyomuona. Na baada ya hapo pengine asirudi tena huyo chuoni. Mzazi kweli, we Muislamu umeumbwa na Allah, unaifahamu dini yako, unaifahamu uzito wa elimu ya dini. Haya ndo maisha ambayo leo tulipofikia. Kila siku nasema wingu kidogo tu, usiende chuoni mwanangu, mvua hiyo, wingu tu, wingu tu au vinyunyu tu, kwa kuwa ni Jumamosi, ni siku muhimu ya masomo. Anaambiwa kuna mvua, usiende chuoni, itanyesha lisali moja, itamaliza saa 2 hadi tena huko. Lakini Jumatatu mvua linanyesha, sio wingu, mvua. Mtoto atavishwa maplastiki, utafikiri polo la sukari. Yuko barabarani anasubiri skuli basi ende zake skuli, na mwamvuli juu. Skuli si haramu kusoma skuli, tufahamiane vizuri, lakini tuangalie lengo la kuletwa duniani na baadaye tutakwenda kuulizwa.